Over the world, karibuni katika kipindi chetu cha African Woman Open Talk Show, kipindi ambacho kinamwelezea matatizo yanayomkumba mwanamke wa Kiafrika. Na kama kawaida yetu, niko na host wetu Mama Prophetess Trizah na mimi John Mashala as the co-host, lakini bila kusahau leo tuna mgeni rasmi ambaye anaitwa Angel, ambaye atakuja kutuelezea nini kilimkuta katika maisha yake ya ndoa. Mama, kwenye episode iliyopita ambayo tulikuwa na dada Angel alituelezea jinsi gani alipata matatizo katika ndoa wakati at a very young age and all that, na ukatuelezea katika kipindi kitakachofuata atakuja kutuelezea jinsi gani alivyoweza ku overcome this.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
To some viewers all over the world, thank you for joining us. As you know, we had a discussion last episode about abuse and when it comes to women in marriage, or rather marriages.
Yes.
So today we have Angel back with us, and she has been speaking to me, and I felt like this is something that could transform you who is watching us, because she spoke about her moving on. She's been married again after being abused. Remember, this is a woman who has been beaten. As you checked on the last episode, you can see all her marks and even her face. But she decided after the husband died in the process of where they had chaos to forgive and move on. Angel, kwanza tunamshukuru Mungu sana juu yako. Mungu aendelee kukutia nguvu na kuonekana kwa maisha yako. Sasa da Angel, kuna mwanamke hapa anashangaa umewezaje kusamehe. Mimi kama mtumishi naelewa, lakini hebu tuelezee ilikuwaje mpaka ukasamehe, na ambapo kama mtu ameshapitia kitu kigumu kama kile, sio rahisi. Sisi kama watumishi, mimi nikihubiri hicho kitu watu wanasema mimi nakiona ni chepesi juu mimi ndio nawaombea watu na mimi ndio nawaambia, lakini ndio nimetamani sana leo uje hapa juu wewe mwenyewe ndio umepitia hicho kitu na umeweza kusamehe kivipi.
Kweli kabisa. Yes.
Juu huenda ikawa hata kumbe wakati unaingia kwenye mahusiano ya pili haukuwa umesamehe, lakini kuna wakati ulikuja ukakutana na Mungu mpaka ukaona lazima uachie na uweze kuendelea na maisha. Nini uliweza kufikaje mpaka hapo?
Kwanza mimi mwenyewe kwa sababu niliachwa peke yangu.
Yes.
Baada ya msiba kuisha, ndugu wote waliondoka. Nilikuwa bado ninaumwa, yaani nilikuwa siwezi kufanya chochote, nilikuwa na maumivu makali.
Mm. Mm.
Ndugu zangu wote baada ya kuondoka, nilikaa mimi mwenyewe nikatafakari, nikasema hapa itabidi nijikaze mkanda nisimame.
Mm.
Nitakaposema nilale, hao watoto wangu atawaangalia nani?
Kweli kabisa.
Mm-hmm.
Nikajitia moyo mimi mwenyewe peke yangu.
Hapo hapo mwanamke ambaye unatuangalia wewe, sikiza. Ukiwa na watoto, watoto siku zote ni nguvu yako. Mi huwa nawaambia wanawake sana, watoto wanatupa nguvu.
Kabisa.
Unakumbuka nilicho washuhudia watu, nikamwambia mimi nilipoachika kwenye ndoa yangu ya kwanza, kilichonipa moyo kuendelea kufanya kazi ni mtoto ambaye nilibaki naye.
Ni watoto.
Kwa hiyo niliona huyu mtoto lazima ataendelea na maisha, inabidi nisimame mimi kama mwanamke na kama baba na mama, ili aweze kuendelea.
Ni kweli kabisa. Yes. Yes.
Kwa hiyo hamna cha excuse.
Mm.
Lazima usimame.
Yes.
Ehe, kwa hiyo ukaendelea.
Nikasimama nikaendelea. Kwa kweli kwa pale nilikuwa na wakati mgumu kwa sababu sikubakiwa na chochote, hata kitu hata kimoja. Mtu anayegusa kana nipa unga na kwa sababu kana nakaa hata siku mbili hatujala na watoto. Najitia moyo, nilikuwa naomba Mungu tu cha kwanza anipe afya, nipone ili nifanye chochote kitu niweze kulea wale watoto wangu.
Mm.
Kabla hujaendelea Da Angel, umesema kwamba walivyoondoka hawakukuacha na kitu chochote.
Mm.
Unamaanisha nini? Kwamba ni chakula au malazi, sehemu ya kulala, au walikupokonya vitu?
Kwa sababu msiba ule ulichukua muda mrefu kama wiki moja.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini ile michango ile ilikuwa inatolewa na watu ilikuwa inatumika pale.
Mm.
Okay.
Okay.
Siku wifi yangu anaondoka aliniachia 150,000 na yenyewe walinibebea, walichukua, sikujua walichukua nani.
Mm. Mm. Kwa hiyo hapa swala hata ikuwa tu ni kumsamehe mme na pia kuwasamehea na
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 familia.
familia nzima.
familia, kwa kweli niliwashikilia hata ndugu zangu kwa sababu waliniacha naumwa afu nina watoto.
Sure.
Wakati wale nilitegemea ni ndugu zangu wataniangalia mimi, kwa sababu wengine nilikuwa naishi nao pale toka nakaa na yule mwanaume.
Mm.
Lakini waliondoka wote. Nilijifunza kwamba watu wameniacha, lakini Mungu wangu hajaniacha.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa maana aliniacha, nilitafakari pale kama ningefia kule Mwananyamala, ila kwa sababu nimerudi, Mungu ametaka niishi, nijitie moyo mimi mwenyewe.
Amen. Mm.
Hakuna niliangalia nikajua hapa hakuna mtu wa kunitia moyo mimi. Kwa sababu wengine walikuwa wanaongea labda mimi ndo nimesababisha, yani kila mtu aliongea cha kwake.
Ehe. Si unajua kwa Afrika hapa mwanamke anahukumiwa tu.
Kwa kila
Nilihukumiwa.
Chochote kikitokea kwenye ndoa, mwanamke ndio anahukumiwa.
kitu. Yes.
People always say it's the woman, it's the woman.
Yes.
They never look at the bottom of the story.
Kwa kweli watu walikuwa wanaongea maneno mengi. Mimi binafsi yalikuwa yananiumiza moyo. Nikasema nimeishi na huyu mwanaume miaka 12, mingi sana. Kwa nini nisingefanya hiyo mambo kipindi nije nifanye sasa hivi na nishakuwa na watoto watatu? Mimi roho yangu ilikuwa inaniuma sana. Yaani nilikuwa naumia, nalia, naumia sana. Na kwa maana nikaamua nihame kule, niende nikabadilishe maisha, nisiendelee kuchoka.
Yes.
Maana nilikuwa kila ninapoamka nasikia hiki. Bado na msiba naongezewa msiba. Nikaona hapa ngoja nichukue hatua, yani nijitie ujasiri mwenyewe, nikatafute chumba sehemu niondoke na watoto wangu.
Wa.
Nikaenda shule nikamuomba mwalimu uhamisho wa mwanangu Jackson, akanipa, akasema tena umefanya vizuri, bora kweli ukaaze maisha sehemu nyingine. Japo watu hawakunielewa.
Mm. Ha.
Walisema nimekimbia.
Hapo kuna vitu viwili ningependa mwanamke wa Kiafrika ajifunze. Kwanza, umesema ulipokuwa kule hospitali Mwananyamala, ukatoka ukarudi nyumbani, ulisema juu Mungu amekupa nafasi ya kuishi tena, yaani bora ufanye kitu cha kuwafaidisha watoto wako na maisha yako.
Nafasi nyingine. Na maisha yangu.
Sasa hicho ni cha kwanza kilimsaidia.
Yes.
Cha pili amesema vile vile aliona abadilishe mazingira.
Mazingira. Yes.
Juu watu wengi tunaumia, lakini unaendelea kukaa kwenye yale mazingira.
Yes.
Lazima ujue wewe ni binadamu. Kwa hiyo wakati wote ukiwa unakutana na wale watu, utajipata wanakukwaza na wanakukumbusha yale uliyoyapitia.
Mm. Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi naona ni muhimu sana na mwanamke wewe ambaye unaumia au una matatizo, hata iwe ni ya watu tu, majirani wako, saa zingine ni mzuri, huwa anasema it is important to change environment.
Yes.
Yes.
Sometimes the environment you live in can hold your blessings and it can delay your blessings.
That's very true.
So it comes a time, just like God spoke to Abraham, to switch, to move from where he was living, to go to another city, to go to another nation.
Mm. Yes. Mm.
So it comes a time where you see certain things are holding you. You need to change. You need to change the area.
She also
You need to move to a place where you will get peace.
Yes. She also said, alisema kitu kuhusu imani, amani, imani. I believe kama kuna mwanamke anatuangalia hata kwenye Biblia au Wakristo wanatusimulia, wanatufundisha kwamba imani yako ndio ambayo inakuponya. Kwa hiyo if you have faith in yourself na ukasema kwamba hili ni gumu, maana ulioyapitia ni magumu kweli, lakini ukasema kwa hii imani yangu ndogo niliyokuwa nayo nitasimama na kumove on. I am sure if there's a woman out there, you can move mountains with imani. Yes.
Hey, kwa hiyo basi ikawaje?
Basi nikaamua niondoke. Niliondoka usiku sana.
Mm.
Kwa saa 7 inaenda saa 8. Sababu ningesema nisubirie mapema, watu wengine wangesema usiende, mtu anakuja na cha kwake. Kweli watu walikuwa waishi. Kila mtu anaongea cha kwake, wananifuata, wananikumbusha.
Mm.
Nasema jamani, mimi huko nimeshasahau.
Mm.
Wanamhukumu hata yule. Nikasema sasa mtamhukumuje na yeye? Bidi mimi nianze kwanza mimi ambaye nimefanyiwa
Yeah.
Mm.
kunisamea, afu na nyie ndio wengine mta.
Mm.
Sasa kama mtu anakuja na kukumbusha, umeshapita anakumbusha, nikaona bora ni ondoke. Baada ya kuondoka basi nikawa na amani. Kwa kweli niliisha. Sababu nilikuwa sina pa kushika, sina pa kuwazia. Ila namshukuru Mungu baba yangu aliyenizaa mimi, hayuko pamoja na mimi, anapenda kunitia moyo na kunisaidia pia. Na yeye ndiye aliyenishauri naomba tubadilishe mazingira yako, sio mazuri.
Amen.
Mm.
Kwanza hapo pana mitego mingi mmetegewa.
Yes.
Mm.
Mmetegewa mitego mingi na wewe utakuwa miongoni na wewe. Kwanza kama kufa ungeanza wewe. Ila mshukuru Mungu wewe umepona.
Mm.
Na akaniambia kitu kimoja, akasema yani wewe una neema. Sababu toka umezaliwa una neema, wewe unatembea. Baba hajaokoka lakini ananiambia mambo hayo.
Mm.
Ndipo nilipopata ujasiri kweli nikaanza upya.
Mm.
Ila imenichukua muda kuacha kusamehe, kusahau yani hii kitu.
Ha. Hapo hapo umesema pia kitu kingine ambacho ni cha muhimu kwa jamii inafaa ijifunze.
Mm.
Kulikuwa na mtu wa kifamilia wa karibu na wewe aliweza kukusaidia.
Yes.
Because unakuta wanawake wengi wanapitia mambo mengi mazito juu familia yote haisupport kile kitu anachokifanya. Kwa hiyo anajipata yuko peke yake.
Yeah. Peke yake.
Kwa hiyo hata kama nguvu pia ulikuwa unazipata juu ya watoto, naye Baba Mungu alimtumia ili kuweza kukushikilia usije ukadondoka wewe mwenyewe.
Mm. Yes.
Kwa hiyo when it comes to forgiveness and forgiving, we see that it's not just about waking up in the morning and saying, "I'm forgiving." But sometimes, if you want to forgive and let go, because remember we said it's forgiving and let go. You forgive and let go, not just by saying by words that nimesamehe. Hapana, ni unasamehe alafu unaendelea mbele. Kwa hiyo kilichomsaidia Da Angel ni kitu kikubwa sana. Anasema baba alimsaidia yeye alipoona Mungu amempa second chance, akajua ni nafasi yake ya kuishi, na kingine aliweza kuhama kwenye yale mazingira. Je, wewe ni nini kinakuzuia wewe ambao unatuangalia muda huu na masaa hii? Nikwambie, usiendelee kugandamizwa na watu na usikose kuachia watu wakikuumiza, because swala la kusamehe ni zawadi kwako wewe. It's a reward for yourself. So forgiveness is a gift to yourself. Juu ukisha samehe unakuwa na amani. Yeye juu ya kusamehe hao watu wote na kuweza kujitoa nao, ameweza kupata amani, ameweza kupata amani na ameweza kukaa kwa njia ambayo anaweza akasmile na akaweza kumwomba Mungu tena. Sasa tusisahau pia, umesema umeshaingia kwenye mahusiano mengine na tayari umepata watoto wangapi?
Mm.
Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja, na ameshapata mtoto mmoja kwenye mahusiano mengine. Hebu tuone tukirudi tena imekuwaje mpaka amepata nguvu ya kurudi kupenda mtu mwanaume mwingine baada ya mwanaume wa kwanza kumfanyia vituko. Manake mara nyingi wanawake wanaogopa ukisha achika kwenye ndoa ya kwanza au ukishafanyiwa madudu kwenye ndoa ya kwanza unashindwa kumpenda mtu mwingine.
Yes.
Sasa imekuwaje yeye ameweza kusamehe na kulet go? Ina maana ndio amepata nafasi ya kumpenda mtu mwingine juu ame let go. We love you so much, viewers, and God bless you as you continue watching us. Let's hear after this break what happened to her until she was able to love again, because she's already in a stable relationship and she has gotten another baby. So it is easy, and you're able to forgive. Always remember, you are forgivable, so you should be able to forgive. You are valuable, and your value will not be seen until you let go of certain things of your past, so that the blessings of God can be seen in you. I love you so much. Keep watching us and be connected to be transformed.
Baada ya kupigwa na mume wako kufariki.
Wote tulikosa amani kwa sababu watoto wangu waliniona usiku wakati nafanyiwa lile tukio, na wao inawasumbua mpaka leo.
Personally, I forgave, but I did not want to go through the same thing. I needed to focus with the life of my daughter. It is African Woman Open Talk Show. We are back from the break. God bless you. This is our guest today, Angel, who has been going through a tough time with relationships and marriage, and now she has forgiven and she has moved on with her life. Also, we have my co-host, Joanne. Mashallah, God bless you, my daughter.
Amen. Thank you, Mama.
And here, this is Prophetess Trizah. So she was speaking of how she has moved on with her life, and other women, they want to hear how apart from, because kitu cha kwanza tumejifunza, yeye alihama kwenye yale mazingira juu ya sasa hawa watu wawache kushinda wanamkwaza na kumhukumu.
Yes. Mazingira. Yes.
Juu watu walikuhukumu kama ulivyosema, watu walimhukumu, watu walimuonea, unaona eh?
Wanamkumbushia. Yes.
Watu walimbadilikia wakawa wanamsema, akaonekana yeye ni muuaji.
On that note, yes.
Na yetu wao walikuwa wanaona yale alikuwa anapitia na mpaka alivyopigwa na mpaka alikuwa Mwananyamala.
Yes.
Wajameni, jamii, hebu tuache kuwahukumu wanawake mambo yakitokea kwenye ndoa.
Jamii.
Kwa nini kila saa inakuwa mwanamke ndio ana tatizo, haswa sisi hapa Afrika?
Yes. Yes.
Lazima jamii iingilie kati, ione kabisa tatizo ni la nani na tatizo ni kubwa mno. Na kingine, usije ukaacha kuendelea na maisha yako juu watu wanakuhukumu. Wewe kama unajua ukweli, please just keep moving, keep doing what is right. Even the Bible for us as Christians, It tells us in the book of Jeremiah, chapter 17 and verse 10. It's one of my favorite verses. And it says that we need God tests your mind, searches your heart, and rewards you according to the deeds of your heart. As long as you know your heart is clear, please keep moving on with your life.
Yes.
Don't stagnate because people are judging you. People will always talk. They talked about Jesus. Who are you that they will not talk about you?
Yes.
They talk even about a child who is not yet born, and even the dead ones, and they're not coming back to life. They still talk.
Yeah.
So please, you have to move on with your life.
Yes.
Kwa hiyo ukaweza kuendelea na maisha.
Yeah.
Nikaweza kuendelea na maisha mengine.
Kabla dada Angel hajaendelea, lakini mama, nilikuwa nataka nimuulize dada Angel. Katika last episode uliongelea kwamba baada ya matatizo yote kukutokea, baada ya kupigwa na mume wako kufariki, ukasema kwamba mtoto akawa ana insist anakuambia, mama, inabidi tupate baba mwingine, mama, inabidi tupate baba mwingine. Hiyo inaweza kuwa ni sababu moja ile kufanya uwezo uka move on, au ulichukuliaje hiyo situation?
Kwa hiyo mtoto alivyoongea nilimshangaa. Nikamwambia kwa nini umeniambia inabidi nipate baba mwingine? Akasema sisi tunahitaji madaftari, mabegi, utaweza peke yako na unaumwa?
Oh.
Nikasema basi nitajitahidi, tuombe Mungu.
Sharp kids.
Sasa kama ninaposema nimsaulisha na nikumbusha, nikasema basi, sababu Biblia inasema kinachotenganisha ni kifo. Wacha akitokea baba mwingine nitakubali, tutaishi wote.
Sasa umesema ukahama kwenye yale mazingira,
Amen.
Nikahama kwenye yale mazingira, nikahamia Kijichi huko sehemu.
ukahamia sehemu nyingine, mpaka leo hii haujawahi rudi kwenye ile maeneo.
Mpaka leo nilienda tu kuangalia siku moja tu. Sijaenda tena kiukweli.
Ulipohama ilikusaidia kuwa na amani?
Yaani kwanza kitendo cha kunyanyua mguu wangu kuondoka kwenye ile nyumba, kweli nilikuwa na amani mpaka watoto wangu, kwa sababu wote tulikosa amani, kwa sababu watoto wangu waliniona usiku wakati nafanyiwa lile tukio, na wao inawasumbua mpaka leo.
Oh.
Manake ulisema kwenye kile kipindi cha kwanza ulibleed sana, damu zilivuja.
Zilivuja damu, yaani damu mpaka nilikuwa na damu nyingi mpaka ikaisha mwilini ikabaki tatu. Kiasi kwamba mtu akiwa na damu tatu kuishi ni kwa neema.
Very sad.
Kwa ndio maana nikasema namshukuru Mungu alinipa nafasi tena ya kuishi tena kwa mara nyingine.
Yes.
Hebu kwanza nikuulize, kwenye ile nyumba ambayo damu ilimwagika, uliishi kwa muda mgani baada ya msiba?
Pale miezi 6 tuseme.
Una nguvu.
Miezi, lakini kwa sababu kwa kipindi hicho nilikuwa naishi pale, lakini bado nazidi kuisha.
Yaani wajameni, una nguvu, mimi nakuheshimu.
Yaani vile ile maneno yanayozidi kunijia nazidi.
Hata yale mafikira, ile damu, yani pale palivyokuwa ni kama pool ya damu.
Kwanza ile nyumba mpaka yani nilikuwa naisikia damu tu, hata nikilala usiku nasikia harufu ya damu, nikinywa maji nasikia harufu ya damu, yani ninachokifanya nasikia harufu ya damu. Kwa kweli ilinitesa kiufupi.
Yes, sana.
Maana pesa nyingine nilikuwa najitahidi naenda kukaa kwa ndugu zangu hata siku mbili tatu, watu wanasema kaenda kufanya umalaya, nasema anayejua ni Mungu, atanihukumu huku niliko. Kama yeye anatoa hukumu basi nitakuwa wa kwanza mimi kunihukumu.
Lakini ushasamehe sasa.
Sikuangalia hayo, na nimewasamehe na ninawafurahia na ninawapenda.
Amina.
Amen. And mama, yes.
Huo ni utumishi ndani yako.
And mama,
Niliwasamehe kabisa.
you as a spiritual mother, you as a prophet, kwenye story ya past yako, kabla haujaolewa tena, mume wako wa kwanza, when all that happened, how long did it, yani muda gani ambao ulikuchukua wewe ukaweza ku let go? Na pia kwa sababu unajua story ni tofauti, kama huyu dada ilimchukua miezi 6, miaka 2.
Miaka miwili.
What happened to you? Uliweza kudeal nayo vipi?
Mimi niliamua kukaa miaka kama 10. I stayed single for 10 years. Na huwa inalingana na mtu anaachia hadi muda mgani. Because in English we say you need to go through emotional healing. And I advise people to go through emotional healing. If you go through my Instagram and Facebook preachings, you will see there's a time I preach to women that they need to go through emotional healing, not to rush into the things. So it depends with how long with a person. My experience is different.
Okay.
So you see, how she went through 2 years and she was all ready to move on and get another baby.
Yes. 2 years. Yes. Yes.
For me, it was 10 years. And even after 10 years, I did not get a baby immediately. So I can say it took me like about almost kind of, 13 years to get To get a baby. I've not calculated well, but it's took me a while to just let's go completely.
Yes.
Personally, I forgave, but I did not.
Baada ya kupigwa na mume wako kufariki, ukasema kwamba mtoto akawa ana insist anakuambia, mama, inabidi tupate baba mwingine, mama, inabidi tupate baba mwingine. Hiyo inaweza kuwa ni sababu moja iliyokufanya uweze uka move on, au ulichukuliaje hiyo situation?
Kwa hiyo mtoto alivyoongea nilimshangaa. Nikamwambia kwa nini umeniambia inabidi nipate baba mwingine? Akasema sisi tunahitaji madaftari, mabegi, utaweza peke yako na unaumwa?
Oh.
Nikasema basi nitajitahidi, tuombe Mungu.
Sharp kids.
Sasa kama ninaposema nimsaulisha na nikumbusha, nikasema basi, sababu Biblia inasema kinachotenganisha ni kifo. Wacha akitokea baba mwingine nitakubali, tutaishi wote.
Sasa umesema ukahama kwenye yale mazingira,
Amen.
Nikahama kwenye yale mazingira, nikahamia Kijichi huko Singida.
ukahamia sehemu nyingine, mpaka leo hii haujawahi rudi kwenye ile maeneo.
Mpaka leo nilienda tu kuangalia siku moja tu. Sijaenda tena kiukweli.
Ulipohama ilikusaidia kuwa na amani?
Yaani kwanza kitendo cha kunyanyua mguu wangu kuondoka kwenye ile nyumba, kweli nilikuwa na amani mpaka watoto wangu, kwa sababu wote tulikosa amani, kwa sababu watoto wangu waliniona usiku wakati nafanyiwa lile tukio, na wao inawasumbua mpaka leo.
Manake ulisema kwenye kile kipindi cha kwanza ulibleed sana, damu zilivuja.
Zilivuja damu, yaani damu mpaka nilikuwa na damu nyingi mpaka ikaisha mwilini ikabaki tatu.
Sha.
Kiasi kwamba mtu akiwa na damu tatu kuishi ni kwa neema.
Very sad.
Kwa ndio maana nikasema namshukuru Mungu alinipa nafasi tena ya kuishi tena kwa mara nyingine.
Yes.
Hebu kwanza nikuulize, kwenye ile nyumba ambayo damu ilimwagika, uliishi kwa muda mgani baada ya msiba?
Pale miezi 6 tuseme.
Una nguvu. Yaani wajameni, una nguvu, mimi nakuheshimu.
Miezi, lakini kwa sababu kwa kipindi hicho nilikuwa naishi pale, lakini bado nazidi kuisha. Yaani vile ile maneno yanayozidi kunijia nazidi.
Hata yale mafikira, ile damu, yani pale palivyokuwa ni kama pool ya damu.
Kwanza ile nyumba mpaka yani nilikuwa naisikia damu tu, hata nikilala usiku nasikia harufu ya damu, nikinywa maji nasikia harufu ya damu, yani ninachokifanya nasikia harufu ya damu. Kwa kweli ilinitesa kiufupi.
Pole sana.
Maana pesa nyingine nilikuwa najitahidi naenda kukaa kwa ndugu zangu hata siku mbili tatu, watu wanasema kaenda kufanya umalaya, nasema anayejua ni Mungu, atanihukumu huku niliko. Kama yeye anatoa hukumu basi nitakuwa wa kwanza mimi kunihukumu.
Lakini ushasamehe sasa.
Sikuangalia hayo, na nimewasamehe na ninawafurahia na ninawapenda.
Amina.
Amen. And Mama, yes.
Huo ni utumishi ndani yako.
And Mama,
Niliwasamehe kabisa.
you as a spiritual mother, you as a prophet, kwenye story ya past yako, kabla haujaolewa tena, mume wako wa kwanza, when all that happened, how long did it, yani muda gani ambao ulikuchukua wewe ukaweza ku let go? Na pia kwa sababu unajua story ni tofauti, kama huyu dada ilimchukua miezi 6, miaka 2, what happened to you?
Miaka miwili.
Uliweza kudeal nayo vipi?
Mimi niliamua kukaa miaka kama 10. I stayed single for 10 years. Na huwa inalingana na mtu anaachia hadi muda mgani. Because in English we say you need to go through emotional healing. And I advise people to go through emotional healing. If you go through my Instagram and Facebook preachings, you will see there's a time I preach to women that they need to go through emotional healing, not to rush into the things. So it depends with how long with a person. My experience is different.
Okay.
So you see how she went through 2 years and she was all ready to move on and get another baby.
Yes. 2 years. Yes. Yes.
For me, it was 10 years. And even after 10 years, I did not get a baby immediately. So I can say it took me like about almost kind of, 13 years to get a baby. I've not calculated well, but it's took me a while to just, let's go completely.
Yes.
Personally, I forgave, but I did not want to go through the same thing. I needed to focus with the life of my daughter because remember, I was left with a child like a girl. So I needed to take good care of her and by myself, and I didn't want her to see the abuse and all that. So I felt like I don't want any man in my life.
Yes.
I want my job.
So my job became a man. But I didn't have anything against the father. Until today, I have nothing against him.
Yes.
And that's why I can't sit here and even talk anything negative about him. He remains to be the father of my first child. So I have nothing against him.
Sawa.
So it differs with people and different people and how they take it. If you can forgive faster, for the better. But I always encourage people at least one year plus. Lakini it can't be, yani after just mwaka moja umeshaingia kwenye nini, kwenye mahusiano.
Mahusiano mengine.
Na utakuta mtu ameingia kwenye mahusiano lakini ni kujicomfort, lakini ndani bado ana uchungu fulani. Unaona, eh? Kwa hiyo ni bora ukiingia kwenye mahusiano uachie kabisa ili yule anayekuoa you don't keep on seeing kama itakurudia iliyopita.
Yes. Mm.
Unaona? So it's because they say once bitten twice shy.
Yes. Yes.
So lazima umake sure umesamehe. Mimi vile nilishasamehe kwa mume wangu huyu, sijawahi kaa nikamfananisha na ndoa yangu ya kwanza.
Mm.
Huwa nampa macho ya kwake kama yeye mwanaume huyu ambaye nilishampata.
Mm.
Kwa hiyo nilianza maisha yangu upya kabisa.
Mm.
Hata anavyokaa na watoto namuona upya, namuona tofauti. Kwa hiyo mimi nilipata muda mwingi sana wa kuachia na kusamehe.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni miaka 2, na kwenye hii miaka 2 ndio uweze kuingia kwenye ndoa.
Mm.
Juu umesema mtoto alikuhamasisha. Kwa hiyo ukajipata unakuwa mwepesi wa kuweza kumpenda mtu mwingine.
Kwa kweli nilikuwa mwepesi. Kwa sababu niliona sasa hapa mwenyewe alisema mama utaweza wewe si una, na vile nilipokuwa naumwa na akatokea mtu. Nikasema wacha tu nikubali kwa sababu bado nipo hivi na sijapata nani na anisaidie na watoto. Kwa kweli nikakubali.
Mm. Mm.
Na ukampata mtu mzuri.
Mtu mzuri. Ndio.
Naamini huyu hakupigi, hakugusi.
Hajawahi. Kwanza ndo ananitiaga moyo. Kila
Wow.
Amen.
itwapo leo anasema sahau yaliyopita, uangalie wewe una maisha mengine sasa.
Mm. Mm.
Angalia haya, usiangalie yale yaliyopita. Yaani haishi kuniambia kila itwapo leo. Na
Kwa hiyo umekuwa kwa muda mgani kwenye haya mahusiano mapya?
miezi 10 tuseme.
Miezi 10. Na tayari ushapata mtoto mwingine.
10.
Mungu akubariki na hata muweze kufunga ndoa. Lakini kikubwa ni kusamehe na kuendelea na maisha yako. Sasa wanawake, tumeweza kumuona Angel baada ya kukaa kwenye ndoa. Ile ndoa ya kwanza ulikaa miaka mingapi?
Miaka 12.
Miaka 12, miaka ya kuumia, miaka ya kuumizwa, miaka ya kutaabika. Lakini tumemwona Angel aliweza kuachia baada ya miaka 2. Kwangu mimi ni baada ya miaka 10. Wewe sijui ni muda mgani, lakini ni muhimu sana ku take time to heal. Yeah, lazima uende through the process, usikwepe ile process. Na ukitaka kuendelea saa zingine na maisha, kwa lazima uwe with something to motivate you. Kama yeye amesema mtoto wake alimotivate. Kiukweli hata mimi my daughter motivated me.
Yeah. Mm.
So you can see some similarity. These are things happen to all of us as women. And she has also decided to look at this man in a different way. Naamini haujakuwa ukijaribu kumcompare na yule mume alioondoka.
Ai, sijawahi.
Unamuona akiwa tofauti.
Kwa mi namfurahia na yeye
Amen.
Amen.
ananifurahia kwa sababu niliamua kuwaza na nimeamua kusamehe kule niangalie maisha. Kwa hiyo siwezi nikakumbuka kule, kwa sababu kule nikisema nikumbuke kule na yeye nitamuumiza.
Amen. Sasa hebu mwambie mtu ambaye anatuangalia muda hii, ni nini anaweza akafanya ili kuweza kusahau yote?
Mm.
Ni nini unaweza ukamwambia kilikusaidia mno?
Kwanza Mungu, cha kwanza Mungu.
Amen.
Mungu nilimuweka mbele na watoto wangu nilimkabidhi yeye.
Yes.
Nilimwambia Mungu, wewe ni baba wa yatima watoto wangu, wewe ndio utakayetuangalia.
Yes.
Kwa hiyo ilinisaidia sana hiyo, yaani hiyo ndio zaidi. Nilikuwa namwangalia sana Mungu.
Kwa hiyo mtu amwangalie Mungu na Mungu atamsaidia.
Amwangalie Mungu kwanza, atamsaidia kabisa.
Sasa Biblia inatuambia tusamehe, tusamehe sana. Wacha nikusomee mstari mmoja hapa. Leo inabidi tu nikusomee mstari because kweli sio kitu cha rahisi kusamehe. Kwenye kitabu cha Marko 11:25 inasema, and when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive them, so your Father in heaven may forgive you your sins. Ili Mungu aweze kutusamehe kwa mambo mengine mengi ambayo huwa tunayapitia kwa siku, ni lazima kusamehe. Wewe hauwezi ukatarajia kuwa umepokea msamaha kwa Mungu, lakini unashindwa kuwasamehe watu.
Watu wengi wamekwama sana kwenye maisha yao juu ya kutosamehe. Na kuomba wewe mtazamaji wa kipindi cha African Woman Open Talk Show, jifunze kusamehe na endelea na maisha.
Yes.
Maisha hayatakaa yanakusubiri wewe.
Mm.
Maisha lazima yataendelea.
Amen.
Wewe unamtarajia Mungu akusamehe, lakini wewe unashindwa kumsamehe mtu na kuendelea na maisha yako.
Mm.
Kati ya watu 10, kama mtu mmoja ni mbaya, haimaanishi 9 wote ni wabaya.
Amina.
Kwa hiyo lazima kutakuwa na mtu mwingine mzuri sana pale.
Amen.
Wewe mwanamke ambaye ulishapitia ndoa, ukaumizwa, ukasema hutakaa ukaolewa tena, ukasamehe tena, ningekuomba na nakuombea uwe na moyo mwepesi wa kusamehe.
Mm.
Lakini moyo mwepesi unakujaje? Kuna mtu kauliza swali, je, mimi nasameheje? Yaani mwanake huyu mwanaume kaniumiza mno, yaani mimi nitamsameheje? Kaniacha, nina mtoto na alikuwa ananipiga, ameenda amewachukua hawara wake.
Yes, hawara.
Kwa hiyo mimi nasamehe nini? Siri kubwa ya msamaha ni kujiachia kwa Mungu.
Mm.
Jiachie kwa Mungu, alafu angalia Mungu alivyokupenda, amekupa maisha mengine. Mwangalie Mungu ni mtu wa kutoa nafasi ya pili kila mara. Kwa hiyo yeye aliona Mungu amempa nafasi ya pili ya kuishi.
Amen.
Manake pale ambapo alikatakatwa na panga na hakufa, alijua Mungu amenipa nafasi nyingine.
Mm.
Kwa hiyo mtu wa kumuoa alipojitokeza akajua na hii ni nafasi nyingine Mungu ananipa niweze kujua ana uwezo wa kunipa mme mzuri tu, sio yule wa kwanza alikuwa na mapepo ya kunipiga, lakini Mungu atanipa mume mzuri.
Mm. Yes.
Na kweli juu ya kumwamini Mungu, tunamuona Angel, dada Angel, she got a good husband who is taking care of her and the other children, who is encouraging her.
Mm. Oh, yes. Yes. Mm.
So I encourage you, woman out there, forgive and let go. Forgiveness is a gift to yourself. And as you forgive yourself and you forgive others, then God, of course, has forgiven you, and He has forgiven you all the sins. Women, let's arise and shine, for the glory of God is upon us. It is our time, it is our season. But sometimes we can be held back from moving forward because of holding grudges. If you hold a grudge, you will go to your second marriage with that bitterness, and it will spoil and destroy this other marriage you're going into. Second, trust. You need to go into another relationship with trust. Forgive. It will help. Forgiveness to your past will help you to trust this man that you've met, that you're getting a second chance to love again. It will help you so much. So trust in God and trust in yourself. Believe in yourself. Have faith in yourself, and you shall prosper. And if you listen to what I'm saying, I know you will go far.
Angel, kwa tunamaliza kipindi, je, kuna neno lolote ambalo unaweza kusema kuhusiana na kipindi chetu cha African Woman Open Talk Show?
Ndiyo. Kwanza mimi nashukuru kwa upendo wenu, asante kwa kunikaribisha, asante hata kwa ajili ya nitengeneza nywele.
Amen. Na umependeza kweli.
Nashukuru sana, nimebadilika na mimi nimejifurahia.
Amen.
Amina, asante mama, nakushukuru nakupenda.
Mm. Amen.
Mungu abariki sana.
Mm.
Amina, nashukuru tuko pamoja.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, Angel, kwa kukubali kuja kuongea. Watu wengi wanaopitia mambo makubwa mazito kama yako hawakubali kutoka kuongea, wanaona wabaki ikiwa siri, kumbe hawajajua ukizungumza na kuna mtu mwingine na yeye anafunguliwa.
Mm.
Nashukuru Mungu sana juu wewe umeshajua haya yote uliyoyapitia na Mungu bado alikuwa ndani yako,
Na Mungu
Amen.
hakuwahi kukuacha.
Amina.
Amen. Na wanawake wengine mjifunze hivyo. Hayo yote unayopitia ni shule, Mungu hajaika akakuacha. Kwa hiyo funguka uweze kuongea na kuwasaidia watu wengine.
Amina.
Angel, tumeshukuru Mungu sana juu yako, na mimi kama nabii wako na mamako nitaendelea kukuombea na Mungu ataendelea kutenda mengi na mazuri.
Amina. Amina. Amina.
Na mimi kama mama sipendi kutembea mkono mtupu.
Amina.
Kwa hiyo leo
Amina.
Amen.
tutakubariki na perfume yetu ya PT zote aina 5 tumekuwekea hapa 5.
Amina.
Mungu akubariki ili uwe na manukato mapya.
Amina. Amina.
Kuna kitu kuhusu manukato nadhani tutakiongelea next
Mm.
Amina.
time.
Yes, next
Amina.
Unajua hata Yesu wakati aliwekewa manukato mapya kuna kitu kilibadilika.
episode. Mm. Mm.
Amina.
Na mimi naona Mungu akupe manukato mapya, manukato ya kupendeza, ya kupendeka tena zaidi na zaidi, na kuwa na amani ambayo Mungu tayari ameshakupa.
Amina. Amina.
Mm.
Kwa hiyo asante sana.
Amina.
Na vile vile kuna mwanangu
Nashukuru sana.
Mm.
anajulikana kama Lex Fashion, na yeye amesema atakupa ofa ya kushona gauni mbili tatu ili
Oh, yes.
Amina.
Mm.
upendeze uweze kupata raha zaidi.
Amen.
Amina.
Kuna mwanangu naye ni artist, makeup artist ambaye ndio amekutengeneza pia pale wakati tunaanza uliona poda poda kidogo hivi, naye amesema
Amen. Mm.
Amina.
atakupa lipstick mbili ili
Yes.
Amina.
uweze kupendeza, na
Mm.
Amen.
vile vile vipodozi vidogo vidogo amesema atakupa.
Mm.
Ni makeup artist wangu.
Yes.
Nashukuru sana na mwanangu kwa kutengeneza nywele, na wakati wowote nadhani alisema atakupa ofa mara mbili tatu, kwa hiyo
Yes.
Amina.
na wewe utaendelea kunawiri zaidi.
Amina.
Amen.
Amen.
Bila kusahau, nampenda sana dadangu Joyce.
Amen.
Oh my daughter.
Oh.
Amekuwa na juzi nilikuwa naye nyumbani, yani haishi kuja pale nilipo.
Wow.
Amen.
Ni mwanangu Joyce is my daughter, ni mtumishi. Tunamshukuru Mungu sana juu ya Joyce.
Mm.
Wengi wakitendewa mazuri hawakumbuki kushukuru. Kweli una moyo wa kushukuru, na hicho ni kitu wanawake sisi tunafaa kukumbuka tulipotoka na
Mm. Amen.
Amen.
nani aliyekushika mkono.
Amen.
Mm.
Tusiwe watu wa kusahau kabisa, na hicho ni kitu pia inabidi tukiongelee.
Amen.
Tuwe
Amen.
Mm.
watu wa shukrani.
Yes.
Watu wakikutendea mazuri, hebu kuwa mtu wa kushukuru. Naona kwenye
Amina.
Mm.
kipindi kinachofuata itabidi tuongelee swala la
Tuongelee hiyo mama. Yes.
Amen.
mwanamke wa roho ya kushukuru.
Kabisa.
Nimeiona hapa.
Amen.
Amen.
Uwe mtu wa kushukuru.
Amen.
Asante sana, tunabariki Mungu juu yako.
Amen. Yes. Kwa kumalizia, yes.
Amen. Amen.
Kwa kumalizia, mama ameshaongea yote, ametushauri vitu vingi sana na Angel has shared a story.
Amen.
Mimi John sina kingine cha kuongezea zaidi ya kumshukuru sana yeye kwa kuweza kufika katika kipindi chetu hiki cha African Woman Open Talk Show. Mtu ambaye unaniangalia leo hii sasa hivi, mwanamke out there, do not forget to like, share, subscribe and also follow Prophetess Trizah on Instagram. Shalom. We love you.